Kaka wote wakina kaka mkubwa na mdogo, na walikuwa wanaishi pembeni katika kijiji kimoja, wanaishi maisha ya furaha, maisha ya kupendana, ya kusaidiana kama ndugu. Siku moja likatokea ugomvi kati ya wafanyakazi wa huku na wakaka mkubwa na mdogo, wakaanza kugombana mpaka baadaye imewafikia wahusika wenyewe ndugu. Na katikati yao kulikuwa kuna mto.